Refresh.
But on the other side tuko na Irene Uwoya, and of course tulipata nafasi ya kupiga naye story kwenye baby shower ya mtoto wa Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz. Na moja kati ya vitu ambavyo Irene Uwoya aliviweka wazi ni kwamba anatamani kuja kupata mtoto wa pili. Sasa mimi ningependa kufahamu kwa Irene Uwoya, unazingatia nini kwa mwanaume mpaka kuamua kuzaa naye?
Mwanaume ambaye anajali, anayejali, yes, kwa sababu mwanaume anayejali unaona kabisa anaweza akamjali mtoto wako, kwa sababu kitu unachohitaji kwa mwanao ni upate mwanaume ambaye anajali, kwa sababu mtoto anahitaji care, anahitaji uangalizi, anahitaji vitu vingi. So ukipata mwanaume ambaye anajali, unamzalia.
Alafu tuzungumzie kuhusiana na ile video clip ambayo ulirekodi ukatupia on Instagram kuhusu kumwomba Mheshimiwa RC Paul Makonda kuweza kuwapokea wageni wa SADC and stuff like that. Comments nyingi ambazo zilikuwa chini kwa bahati mbaya zilikuwa negative, wengi wakihisi labda hiyo ilikuwa ni moja kati ya njia labda za kutaka kudanga or stuff like that. Baada ya kuona hizi comments, ni kitu gani ambacho unaweza ukakizungumzia?
Mimi hainijalishi kwa sababu wabongo kazi ndo kawaida, shazoea, ndo alivyo, hamna kipya. Kwa hiyo ni maneno ambayo tumeyazoea, wala hata ya kunishtua.
Lakini ni kweli ile nafasi ulikuwa unahitaji.
Of course.
Refresh.
Lakini tumefurahi kwamba leo tumepata nafasi ya kuwakuta nyie wote wawili kwa pamoja, Lavalava pamoja na Irene Uwoya. Huu karibu ambao upo kati yenu, I mean, watu wengi wanazungumza vingi, so you tell us leo, huu karibu wenu unatokana na nini?
Iko hapa anadaidai mtoto, si unajua mimi mtoto sina. Hata anzalia mtoto mmoja. Na kuomba
Irene. Irene anadai mtoto.
anzalia hata mtoto mmoja. Mimi ndo peke yangu Wasafi. Yaani Wasafi, Mbosso na watoto wanne, Diamond wanne, huwa anakuja. Mimi hata mtoto mmoja sina.
Oh really? Lakini kwa nini Irene Uwoya na sio mrembo mwingine?
Mimi nampenda of course, nimeanza kumuimba muda mrefu sana. Unajua kuna ule mwanamke wa ndoto zako, unajua unaweza kuona wanawake wengi unapita pita, lakini kuna mwanamke ukimuona, yani kuna jinsi vile una feel. Mimi nimekosa hisia za kweli tangu nimalize shule. Yaani zile kumuona mwanamke na kusema ah, huyu mwanamke mimi ananichanganya. So Irene nafikiri katika tangu nimeanza mambo yangu ya muziki ni mwanamke ambaye nilikuwa nampenda. Since and back in the day anaigiza, si whatever, si opera, si vitu gani mpaka leo. So ni mwanamke ambaye nampenda sana na mimi nafikiri ananisikia.
Lakini Lavalava, unafahamu kwamba Irene Uwoya amepitia misukosuko mingi kwenye masuala ya mapenzi, amewahi kuumiza, amewahi kuumizwa, amekuwa akitrend na story nyingi kuhusiana na issue hizo. Hauhofii labda inaweza ikasumbua mahusiano yenu?
Mimi siwezi kufikiri. Najua huyu ni mwanamke right, ana mapungufu mengi, ana vitu vingi ambavyo amepitia, watu washamsema sana, yeye ashawatenda watu wengi. Whatever, mimi maumivu nitakayopata ni yale ambayo nitakuwa nimejitakia. That's it. So me, I love her so much. Ananisikia right. Kama utanipenda, I will love you forever mama. Mimi nilikuwa nataka siku itokee kama hivi. So nimwambie labda unajua anaweza kuandika nyimbo ikaa kama porojo, right? Ndio hivyo. So
Anakupenda sana.
Nani?
Lavalava.
Ye kama ananipenda si admit. Usimuona watu tumekaa hapa wengi. Admit.
Asimame aongee. Lavalava simama, ongea kwa sauti.
Admit pale mbele tuone.
listen, sikiza. Mimi nimeingia na Irene hapa, right? Unajua kama labda nina kimada mtaani au na kimchumba chochote. Listen up.
Sawa, yeye yeah, akaadmit pale.
Ameweka public kwenye my event unajua.
Sasa hii sherehe ya watu, sherehe ya watu sasa, sherehe ya watu.
Admit mbele ya watu. We.
Nimekuwa na kuimba hadi kwenye Habibi, ukusikia?
Nimesikia.
Wao ni watu.
Kuimba sio issue.
Kwa Irene unachotaka asimame pale mbele.
Yeah, admit. Hata barabarani hata wapi. Admit.
Hebu niambie.
Simama nenda pale mbele.
Hii ni sherehe ya watu Irene.
Haijalishi.
Ni karibu ni taratibu lakini.
Wewe haribu tu.
Geukia sasa huku, geukia sasa huku. Geukia sasa huku. Ladies and gentlemen, kuanzia leo nasema mbele ya umati. Mbele ya umati. I love this girl. I love you. I love you so much. I love you. Right?
Refresh.